Sasa unapokuwa umekwisha kukamilisha vitu vyote hivyo, umeshatafiti masoko umepata, ndipo inapokuja swala zima la uwekezaji, kwamba ni eneo gani umependekeza kuwekeza. Na saluni ya kiume inavyo vifaa ambavyo ni muhimu kabisa, japo vifaa vyake ni vingi, lakini vipo ambavyo ni muhimu na vipo ambavyo si muhimu. Kifaa cha kwanza katika saluni ya kiume ambacho lazima uweze kukizingatia ukiweza kukipata ni mashine. Mashine hii hutumika kunyolea ama kushevia. Unapokuwa na mashine hii ndipo inapokufanya tuweze kusema kwamba huyu ana saluni ya kiume, kwa sababu mashine alionayo ndio inayomfanya aweze kushevu. Na mashine nazo zimegawanyika makundi tofauti tofauti. Kuna mashine zinazouzwa mpaka 25,000, 40,000, 50, 70 mpaka 150,000. Kwa hiyo utakapochukua, kama ndipo unaanza na hauna mtaji mkubwa, unaweza ukachukua mashine ya shilingi 25,000, ukazichukua mashine 4 au 3, au ukachukua zile mashine za 50,000 50,000, ukachukua mashine 2 ama 3. Kusudi inapochemka moja, nyingine unakuta ni ya baridi, kwa hiyo utatumia ile nyingine, kwa sababu hizi mashine kwa uhalisia wake zinawahi sana kuchemka. Hizi mashine za bei rahisi zinawahi kuchemka. Alafu pia zile waya walizotumia kusukia zile mota sio imara sana, ni nyepesi kukatika na ni nyepesi kuungua mota zake. Ni tofauti na mashine inayouzwa 150,000 na ni tofauti na mashine inayouzwa 75,000. Baada ya kuzipata mashine hizo, kitu kingine ambacho kitakachokulazimu uweze kukipata ni kioo. Kioo ni cha muhimu kwa sababu unapomhudumia mteja anahitaji ajiangalie, aweze kuelewa kwamba anachohudumiwa ndicho alichotolea maelezo yake. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na kioo ambacho kitakusapoti kumnyoa mteja akiwa anajitazama. Kitu kingine, lazima uweze kuwa na kiti cha kunyolea. Tunapozungumzia kiti cha kunyolea ni kiti ambacho anakikalia mteja ili uweze kumpatia huduma. Kwa hiyo lazima uweze kuwa na kiti hicho. Na pili, lazima uweze kuwa na kitu kingine cha ziada ambacho inawezekana ukiwa unamhudumia huyo akatokea mteja mwingine. Kwa hiyo yule mteja mwingine hawezi kusimama mpaka utakapomaliza kumhudumia huyo ili uweze kumhudumia yeye. Maana kwamba anahitaji aketi. Kwa hiyo lazima uwe na kiti cha ziada ili kusudi atakapofika mteja mwingine aweze kuketi na aweze kusubiri au kungoja huku ukiendelea kumhudumia mteja mwingine. Baada ya kuvipata vyote hivyo, kuna vitu vingine vidogo vidogo ambavyo na vyenyewe vina umuhimu. Kuna wale ambao wanapenda poda, lazima utakuwa nazo vitu vidogo vidogo, bleach nini. Kwa hiyo tunaangalia vitu ambavyo ni muhimu, lazima uwe na kiti, mashine ya kunyolea, na mashine ya kunyolea inakuja ikiwa na kitana kama unavyoona hapo, kitana kikubwa, lazima iwe na mkasi, lazima iwe na batani zake kama unavyoziona hapo katika mashine hiyo. Na kama unavyoona lazima ije ikiwa imefungashiwa kama inavyoonekana hapo. Lakini vile vile lazima uweze kuwa na kitambaa, kwa sababu unapomnyoa mtu nywele lazima idondoke. Kwa hiyo lazima umfunike ili kusudi baada ya hapo kumaliza kumnyoa na kumsafisha kila kitu vizuri, ndipo utamfungua. Kwa hiyo kiwastani, saluni ya kiume ni saluni inayolipa na ni saluni yenye faida. Ndugu wajasiriamali mnaohitaji kuwekeza au kufanya biashara mbalimbali za ujasiriamali, saluni ya kiume ni saluni inayolipa na ni saluni nzuri ambayo inaweza kukuingizia kipato kwa kiasi kikubwa kabisa.